Mheshimiwa Rais amefanya matukio matatu katika mkoa huu wa Mwanza, likiwemo tukio la uzimaji wa mwenge pamoja na tukio la kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wewe kama waziri wa fedha una jambo gani sasa la kuambia wana Mwanza?
Ya kwanza tuendelee kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kama unavyoona Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu na alikuwa baba, na vyote alivyoviweka, aliyoweka misingi yake ni misingi inayoishi na inaishi kwenye uelekeo huo huo kwamba ni mafundisho ambayo ametufundisha na ni baba ambaye ametuasa. Kwa hiyo na leo kwenye matukio yaliyofanyika leo, Mheshimiwa Rais ameyasisitiza hayo, kwa hiyo tuendelee kuyaenzi na kuyapa umuhimu ili tuweze kusonga mbele kama nchi yetu.
Wewe kama waziri wa fedha una jambo gani sasa la kuwasaidia vijana ambao sasa wameamua kusomea uandishi wa habari sasa ili kutotaka zaidi kuihangaisha serikali kutaka ajira kwenye vyombo vya kiserikali, ila wameamua kujiajiri wao kama wao kwa mitandao ya kijamii?
Yani ni jambo jema waendelee kutumia fursa zinazojitokeza, na hivyo ndivyo ni kukuza sekta binafsi na ndivyo ni kukuza sekta ya inayoweza kutengeneza ajira na wenyewe wataajiri na vijana wenzao. Ni jambo ambalo ni zuri, litakuza uchumi wetu.
Hongereni sana vijana mliokimbiza mwenge mwaka huu. Mwaka huu wa 2024 tunafanya maadhimisho haya tukiwa pia tumesherekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru, miaka 60 ya muungano wetu, miaka 60 ya kuundwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa sisi wa Tanzania, hii ni fahari iliyoje kwetu. Ndugu zangu, niendelee na shukrani zangu na niwashukuru ndugu zangu wa sungusungu, watu 70,000 sungusungu, jeshi la akiba limejitokeza leo hapa kuadhimisha mambo haya. Lakini niwashukuru pia vijana wangu wa halaiki, wamefanya vizuri sana sana sana. Na vishukuru vikundi na bendi zote za burudani kwa hamasa waliotupa hapa uwanjani. Na washukuru wanahabari kwa kuwa nasi katika wiki yote hii.
Ndugu watazamaji wa Bujepa Media, leo tarehe 14 lilikuwa tukio kubwa kabisa la kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini sio hivyo tu, lilikuwepo tukio kubwa kabisa la makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ambapo kilele chake kimefanyika katika mkoa wa Mwanza. Lakini Mwenge wa Uhuru umepelekwa kabisa katika mkoa wa Kilimanjaro na lengo na dhumuni ni kupandishwa mlima Kilimanjaro.